Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anawapa nguvu? Anawapa nguvu kwa sababu habari ya wokovu, habari ya kumngoja Yesu, habari ya kujiweka katika mavazi safi, kuwa tayari siku ya unyakuo, sio kazi nyepesi. Anapozungumza habari ya kuwapa nguvu, ni kuwapa nguvu ya ustahimilivu ili wasimame imara katika neno. Haleluya. Wasimame imara katika agano walilofunga na Mwokozi Yesu, kwamba watakaa duniani pamoja na mambo yote watautunza wokovu. Hao ndio WAMNGOJEAO Bwana. WAMNGOJEAO Bwana haina maana ya makusanyiko tunayokusanyika. Inawezekana tukakusanyika wengi, lakini wakawemo wachache wasiomngoja Bwana. Kwa unapozungumzia habari ya kupokea nguvu, ni kwa nani? Ni kwa mtu ambaye amesaini mkataba wa kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ana mkataba, anayo muhuri, na huyu ndiye anayeweza akasikia ni kama nguvu zinapungua ndani yake, kama tulivyoona Isaya mpaka anapasuliwa kwa msumeno. Sio hilo tu lilomkuta, yako mengine mengi kabla ya kupatwa na hilo, lakini mpaka anakuja kumaliza, anamaliza kwa ushindi. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anatiwa nguvu.